Mionzi imedhibitika kuwa na faida ambazo chunguzi za aina nyingine haziwezi kufanya.
Wakati matumizi ya mionzi yakionekana kushika hatamu katika uchunguzi na tiba za magonjwa mbalimbali, imedokezwa kwamba tahadhari kubwa inapaswa kuchukuliwa wakati wa kutumia teknolojia hii.
Mionzi isipotumika vizuri ni hatari kwa afya za watumiaji na wale ambao hawatumii. Kwa hiyo tumelenga hasa kujenga uwezo katika kinga ya mionzi na ili waweze kupata faida wanayoitegemea kwenye mionzi katika kazi zao.
Tume ya Nguvu za Mionzi nchini TAEC inawakusanyisha hapa wataalamu mbalimbali wa teknolojia hii. Lengo ni moja tu, ni kuhakikisha wanakuwa makini na wanapata kile wanachokitaka katika au nyakati za matumizi ya teknolojia hii.
Ni takwa la kisheria kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wanaofanya kazi kwenye tasnia au sekta ya mionzi wanapata mafunzo ya usalama. Lakini pili, ni hilo kuendeleza namna njema ya kuwa na hivi viasili vya mionzi au vifaa vinavyotumia mionzi kwa ajili ya kuwalinda, moja, wafanyakazi wenyewe, lakini pia wale wanaokwenda kutibiwa, nikiwa na maana ya wagonjwa.
Tunashukuru Tume ya Mionzi Tanzania imekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa salama, kwa sababu hata kama ushai kuhudhuria hospitali utakuta sehemu ambayo sisi tunakaa tunatoa huduma ni tofauti ambako unamposition mgonjwa, na hivyo ni kitu ambacho kinatujengea umakini na tunakuwa makini na kufuatilia vile vitu vya msingi kabisa ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi tusipate mionzi ambayo so sahihi kwetu.
Kutoka hapa makao makuu ya tume hii ya nguvu za atomic nchini TAEC iliyopo jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa ATV saa 1.